Harmonize. Bwana Harmonize yuko South Africa bwana. Tunafahamu kwamba kinachoendelea huko ni michuano ya basketball ambayo inafanyika pale SA, yani nazungumzia South Africa ambayo inaitwa BAL. Umeona bwana? Ehe. Sasa bwana Harmonize alipata nafasi ya kutumbuiza kwenye hiyo show. So nimejaribu kufuatilia show ya Harmonize pale katika ile court pitch ya basket. Ni miongoni mwa Harmonize kuna kitu anatakiwa akijue, na ndio hapa Diamond anazidi kuwapiga gepu. Hata kama hujajiandaa, show sio ya kwako. Unaelewa? Weka mia. Unaelewa ni kazi. Ala Harmonize anaenda kufanya nini kutimiza sio wajibu, umeona nini? Sijui Harmonize alichoenda kufanya ni miongoni mwa platform kubwa. Hiyo ni michuano ya basketball hapa barani Afrika ambayo inatizamwa na mataifa tofauti tofauti hapa Afrika. Just imagine ukubwa wa bara la Afrika. Watu nusu ya watu wanatizama michuano ile. Unafikiri nusu ya Waafrika wanatizama pale, so unapata nafasi kama ile, unaelewa? Unaenda una perform easy, ile just easy, unaelewa? Watu wamepoa, na watu wanajaribu kuwafanya kuhype mashabiki waliokuwa katika stadium zile, katika court la basket, wa hype wawe na vibe. Unaelewa? Vibe imekuja baada ya kuingia ile msanii wa South ile ambaye anaweza kufanya naye ile collab ile baada ya kuingia ile jamaa ndio watu wakaanza kuhype kwa juu, watu wakaanza kushangilia. Unaelewa? So Harmonize kuna kitu anatakiwa ajifunze. Kila show wewe hakikisha kwako ni finali. Kila show ambayo unapata nafasi ya kupanda, hata kama sio ya kwako, unaelewa, jaribu kuikamia. Diamond anapata show kama Diamond anapata mashow kibao, alienda pale sijui Ureno kwenye Afro nini zile. Mita kupandishwa mchana, alihakikisha aliua kutokana na level yake. Unaelewa? Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa A-list. Yaani ukitaja majina ya wasanii wakubwa Harmonize, huwezi ukamwacha. Ataanza Diamond, Harmonize ndio tumekariri kwa Tanzania, atafuata Vivan Boy Chui, atafuata Alikiba, unaona? Sasa hivi kaongezeka Mari ambaye sasa hivi naye ana muscles za kushindana na hawa wasanii wengine wakubwa ambao walianza kabla yake. So Harmonize show next time ukipata show kama hizi, I wish ile show angepata jamani Simba, Diamond, hata hapo dakika 5 tu za maangamizi, I swear to God, ilikuwa ni show ambayo ilikuwa heavy. Unaona? Harmonize kaingia just easy tu, unaona bwana, kaperform ngoma yake ya single. Ni kweli ndio ngoma yake ambayo ilimpeleka global kimataifa. Yaani ukizungumzia ngoma za Harmonize ambazo zilimpeleka kimataifa, Single Again. Nilimpatia collab na wewe kutoka pale Nigeria. So ni kitu kizuri kuanza nayo. Hata Diamond akienda kwenye show zangu ana nyimbo zake za kuanza nazo. Diamond atakupigia jeje. Must jeje lazima lipigwe pale. Si ndio ngoma yake ambayo anakubali, eh? Unaelewa? So Harmonize, show yako nafasi uliyopata pale kuperform au kuitendea haki Mnyamwezi. Harmonize ni mkali, ila pale ulizingua. Yaani ulituangusha kabisa wa Tanzania. Anaweza kelele, anaweza yaani next time ukipata show hata kama sio yako umealikwa, weka mia. Uwa. Unaelewa, fanya kwenye level yako ambayo ni ya kikubwa. Si Tanzania kusudi na kuangalia familia yetu ile pale bwana, so watu tuna enjoy. So nimeamua kupita nao kwenye round up baada ya kufuatilia show ya Harmonize pale SCA South Africa. Nimeona bwana kwenye michuano ya basketball ambayo inaendelea pale jana, na tunafahamu kwamba timu yetu ya Dar City inatuwakilisha pale, lakini pia hata Harmonize alipata nafasi kama hiyo ambayo alifanya mwenyewe alichokijua, lakini nilikuwa ni ndani ya amefanya chini ya uwezo wake, unaelewa. Mimi ni Mswati Msafi na hapa ndio Round Up Fim Online. Shukrani za kutosha ziende kwa kameramani Joe X ambaye anahakikisha kila siku ndio Mswati Msafi kwenye Round Up Fim Online na shine kama hivi. Subscribe ili uweze kupata taarifa zote. Bye bye.